Na tayari imeshalipwa advance ya 1,500,000. Kwa hiyo kama tunavyoona hili deep tank ambalo ndio shimo liko tayari. Kwa hiyo kazi iliyobaki sasa hivi, huu msingi unaochimbwa hapo unachimbwa, alafu utajengwa kibanda kwa juu. Alafu kule ndio sehemu ya kuingilia. Kuna mazizi ambayo vifaa vyote vipo, mabomba, nini vipo kwa ajili ya kuzungusha hapo. Lakini mawe naona hayatatosheleza. Kwa hiyo yatapangwa mawe hapo na kumwaga. Inaitwa nini zege? Patamwagwa zege hapo. Kwa hiyo ng'ombe wanatoka kule, wanaingia, wanadumbukia hapo, wanatoka. Na huku kuna sehemu wakishatoka wanatoka hapo, kuna zizi lingine. Alafu hapo ili maji yale yanayotoka nayo churuzike yarudi yale yenye dawa.
Serikali imeleta shilingi milioni 18. Kama ni mifugo imepata fedha, tangulia kutoa elimu tofauti na kupeleka hela. Wananchi wa pale wapate elimu kwamba fedha tunazozipata zinaenda kufanya kazi gani na sisi tunapaswa kufanya nini. Ya mwezi huu hili josho leo limekamilika, si vinginevyo. Kwa kufata mihutasari ile ya serikali ya kijiji mlichokubaliana, kwa kufata maelekezo ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji, kwa kufata maelekezo ya injinia ambaye atakuwa ni msimamizi wa mradi huu na afisa mifugo, simamieni, maliza kwa muda. Serikali inajinyima kupeleka kwingine, tunaona kuna uhitaji, pelekeeni wale wafugaji wafuge kwa tija. Ule ufugaji wa kizamani ulishapitwa na wakati. Mfugo anaogeshwa, kuosha mfugo ni tiba. Huu mradi unapokuwa kijijini, si mwenye ng'ombe tu atakayenufaika. Kila atakayeogesha kwenye mradi huu kuna fedha analipa. Zile fedha.